Mafanikio maishani yanahitaji maamuzi magumu, na kimtazamo maamuzi magumu huwa yanafanywa na watu wachache sana kwenye maisha.
Kwenye maisha.
Kwa hiyo mimi sishirikishi mtu, mimi huwa natoa taarifa kwa kiasi kikubwa baada ya kufanya jambo, kwa sababu yako baadhi ya maamuzi ukishirikisha watu hautoboi. So jifunze maamuzi magumu kwenye maisha yako kuyafanya peke yako. Maamuzi magumu, ukisikiliza sauti nyingi sana hauwezi kutoboa. So mimi sipendi kushirikisha yoyote kwenye maamuzi magumu ya maisha yangu, huwa napenda kutoa taarifa.
Anachokizungumza hapa Oscar ni moja kati ya vitu muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kuamua kufanya mambo yake. Kwa mfano, mtu anatamani kuwa very successful entrepreneur, mjasiriamali very successful kwenye career yake yote ile alionayo, kama ni biashara ama ni kwenye career tofauti tofauti alionayo. Yaani unakuta mtu anatamani kuanza biashara ila anataka aende akamuulize rafiki yake au mtu ambaye huyo mtu hata biashara tu kuwaza hataki hata kuona. Wewe umeshaona hii ni nafasi yangu ya kuanza, natamani kuanza kufanya hii biashara, natamani kuanza kuchukua hatua, natamani kuanza kuwa mjasiriamali. Kwangu binafsi, unataka uje kwenye comment pale uanze kuuliza, jamani, hivi nikichukua hii biashara jamani sianguki? Bro, watu kwenye comment, mwingine yupo Kahama, wewe upo Sumbawanga, alafu anayekuja kureply wa mwisho yuko Dar es Salaam. Upo kwenye comment zangu hapo unagombana tu, jamani, au nifanye nisifanye? Bro, nisikilize vizuri. Huyo shoga yako unaenda kumuuliza, rafiki yako, hawatabadili chochote kwenye maisha yako. Umefika level sasa hivi inabidi usajili kampuni yako, unataka kuanza kupata ushauri kutoka kwa mtu ambaye sio mtaalamu wa masuala ya kampuni, bado unataka kwenda kutafuta ushauri kwa watu wengine ambao hawaelewi chochote zaidi ya kukutisha. Kusajili kampuni ingekuwa inatisha, wafanyabiashara wote wakubwa wangekuwa wanasajili jina tu la biashara na kuonyesha biashara zao kama biashara ya kawaida. Kwa nini wana opti kusajili kampuni? Na wewe una ndoto ya kuwa mkubwa, hutaki kujua kwa nini watu wanasajili kampuni zao. Mafanikio yanahitaji maamuzi magumu, na maamuzi magumu sio ya kwenda kumuomba mtu ushauri. Maamuzi magumu unafanya mwenyewe. So kama ni mmoja kati ya watu ambao unataka kusajili kampuni yako, comment neno hapo chini usajili. Nasemaga watu wa comment neno usajili, mtu ana comment sajili. Nimesema comment neno usajili ili uwe wa kwanza kuhudumiwa. DM moja kwa moja, ama wasiliana sisi moja kwa moja, tupigie simu kupitia namba inaonekana hapa, tutakusaidia kusajili kampuni yako.